What about irregular shaped? Sasa in the Land Surveying Civic Education class, hii ni follow-up video. Wakati tukicreate civic education, tulidemonstrate tukiwa kwa fieldwork na ile mashine ya Njogu Surveyor Real Estate Consultancy wa venye our team members tulikuwa tunapima shamba. After tulipima shamba ilikuwa plot ambayo ilikuwa square. Baadaye tulidemonstrate venye tulichukua kona zote tuka calculate acreage kuconfirmia client that ground area yenye iko kwa ground, yenye iko kwa title deed na yenye iko kwa registry index map ambayo iko the registered acreage zote zinaambatana. Sasa anauliza hivi, na nikipima shamba ikuwe na irregular shape? Kama shamba yako ina irregular shape, huwa tunachukua point mingi mingi. So plot ya ambayo ni square tunachukuanga tu kona peke yake. So kama iko na irregular shape tutaacha hata kama ni 50 meter, 50 centimeters, 50 centimeters ama 30 centimeters. Lazima tuchukue kona mingi mingi so that kama shamba yako iko ina curve tutaweza kudemonstrate tukiketi kwa AutoCAD, tutaonyeshana vyenye property line imeenda. That's the way you map out mto, kwa sababu ingine iko na mianda mingi sana. Sasa ikiwa na hizo meanders, the only way out ni upunguze ile. Sasa tumesema plot moja ikiwa square unachukuanga kona mpaka kona. Sasa the interval ya hizo points unaimake ikuwe ndogo so that utakuwa accurate. Unachukua hapo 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 kando kando venye mto imeenda and you'll be accurate. Civic education is very important. Majina ni Njogu Surveyor. Kama una swali yote ya civic education, my number is always in the bio. Unaweza nipigia ama WhatsApp na tutaweza kuwasiliana. Thank you.